SeNkoLink, karibu katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Microsoft Word. Hapa hivi leo tupo katika video nyingine ya mafunzo, ambayo katika mafunzo ya leo tutaangalia jinsi gani ya kuinsert chemical equation katika Microsoft Word. Ni simple tu, kwa utafungua Microsoft Word yako. Sasa utasearch hapa kama unatumia Windows 11, lakini kama unatumia Windows 10 basi tena kwenye taskbar kwa hapa pembeni utasearch Microsoft Word. Utasearch Microsoft Word yako, utabonyeza new blank document, itafunga kama hivyo. Kwa hapa kuja tutaangalia sasa jinsi gani ya kuingiza equation katika Microsoft Word yetu, na hapo tutatumia taskbar ya insert, na kwenye insert tutaenda kwenye kuinsert equation, na kwenye kuinsert equation hapo hapa utachagua insert new equation, itakaa hapo. Kama unataka kuweka huku mwanzo utaiweka tu, sio mbaya. Sasa hapa sisi tunachochagua ni kwenye hapa kwenye script. Hapa tutachagua kwenye script, tutachagua hii, tutaweka ya kwanza, sasa tukaweka ya pili, sasa tukaweka ya tatu, sasa tukaweka lese labda ya nne. Kwa mfano tunataka tuandike labda hapa ile equation ya kawaida hapo tunasema labda zinki ambaye lese labda yeye ni solid amereact, au tunaweka plus, tutaweza tu plus ya kawaida. Amereact na nani? Amereact labda na HCl ambaye HCl huyo lese labda yeye ni aqueous. Aya, anampata nani? Anampata, tunasema tunapata zinki, herufi kubwa hapa, zinki chloride ambaye zinki chloride hiyo mbili, alafu tunaweka mabano, tunaweza tukaandika hapa ni nini? Ni aqueous, alafu tunapata hydrogen, pata hapa hydrogen ina mbili hapa, alafu tunasema yenyewe ni gesi. Kwa hapa utaweka jumlisha hapa hivi, hapa napo nitakaa ile jumlisha ile, utaweka hapa, utaweka zetu hapa jumlisha. Sasa hapa tuta insert kale kamshale kale hapa. Kwa unaweza kuinsert namna nyingine, unaweza ukatumia hapa hapa simbo zao, unaweza ukaweka hivi alafu kaandika right, unaweza kaandika right arrow. Ukiona inakusumbua naachana naye. Fute tu hapa. Hapa tunakuja tunatafuta mshale hapa, huu hapa, bonyeza hapo, tunaweka. Kwa hiyo hii inakuwa tu ile simple reaction ile ya kawaida tu. Kwa baada ya hapo unaweza ukaichukua hii equation yetu, position yake, ukaitafuta unataka kuiweka wapi, kama unataka kuiweka mwanzo, kama unataka kuiweka mbele, kama unataka kuiweka hapa hapa ikae. Sasa hapo ni wewe mwenyewe. Hivi ndio jinsi ya kuingiza Ile chemical reaction. Mfano sasa nataka kuziandika zile organic reaction, mfano labda zile kubwa kubwa zile ambazo hazihusiki na kuchora chora, ni hizi tu za kawaida hizi. Mfano hapa kwa sisi tutatumia ile ile, tutaenda hapo kwenye script hapa, tutachukua hii ya kwanza, tuandike hii ya pili, hii ya tatu, ndo majibu anatoka hapo. Haya, kwa hapa sasa tukaandika CCCH kwa herufi kubwa, CH CH3 CH3, alafu hapa ni CH herufi kubwa CH3 hapa CH3. Haya, hapa sasa, hapa ili kuandika nyingine tuna right click tokea kama hivyo, tuseme tunaandika labda plus, tunajumlisha na nani, na chlorine. Chlorine sasa hapa na mbili. Kama unataka labda kumweka condition yake labda gesi, unafungua mabano na weka labda hapa gesi. Kwa labda na hii nayo nataka kuiandika hapa gesi, kwa unafungua mabano naandika gesi hapo, gesi, unafunga mabano. Haya, mfano hapa sasa tuandike majibu yake, majibu yake hivi, kwanza hiyo hii hapa naweka ya pili, kwa maana yake hapa itakuwa ni hivi hivi, itakuwa ina mbili hapa, alafu hapa tunaweka klorini. Sasa huyu mbili huyu tumwandike vizuri, uweke hapa huyu, tuweke hapa huyu CH, alafu hapa ndo tuandike mbili. Alafu hapa sasa utakliki utaandika klorini. Alafu hapa napo tutaandika CH mbili mbili, alafu hapa kliki tu tumwandika nani? Tumwandika chlorine. Maana yake sasa hapa sasa tuta insert kamshale haka hapo nafasi position. Haya, hizi hapa ndo reaction zetu mbili, reaction zetu mbili ambazo tumezifanyaje, tumezitengeneza. Ya kwanza hii hapa, ya pili hapa. Unataka kuweka condition, unaziweka pia condition hapo juu. Mfano labda unataka kuweka condition. Sasa kama unataka kuweka condition ni simple tu, utaenda tena kwenye equation hapa, utaenda kuchagua hii, utachagua. Kuna namna mbili, kuna namna ya kuchagua equation hapo kaandika, au kuna namna tu ya kutumia maneno. Hiyo tutaona katika video ijayo. Kama lako kwanza kufuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Sasa hapo tumeangalia namna ya kuweka ako ka symbol kawaida hivi, lakini unao uwezo wa kuandika na iko kisimbo kikakaa. Maana yake ni kwamba ukija hapo kwenye kuinsert, utakuja kwenye symbols, utachagua hii hapa, hapo utaandika tu arrow right arrow, alafu bonyeza backspace mara moja, itakaa hapo. Sasa mfano unataka kuandika juu, unataka kuandika maneno hapo juu, mfano labda condition, utaweka iko kama mstari hapo, utaweka kufungua mabano kama unavyoiona hiki kimetoka hapo. Ngoja. Kwa turudi tena mwanzo kwa kuona. Utakuja kwenye symbols hapa, utachukua hapa. Katatokea. Akitokea hapo utaandika right arrow. Utabonyeza backspace. Kitakaa hapo. Unataka sasa uandike equation pale juu pale. Utachukua tena kwa kimshale utaandika above. Alafu utaweka backspace, utabonyeza backspace. Kitatokea kwa kasimbo hapo. Utaweka mfungua mabano, utaandika ile labda condition hapo inakaa nickel o lese labda platinum.
Alafu nafunga mabano na bonyeza backspace. Yenyewe itakaa juu kama hivyo unavyoona. Kwa hii ndio njia rahisi ya kuandika chemical equation au organic reaction kwa kutumia Microsoft Excel, Microsoft Word, sorry. Kwa kama yako ya kwanza fuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata video zetu. Mfano labda unaandika zile ambazo zina kaboni mbili, zina double bond au triple bond. Mfano chukulie ethene. Ethane labda. Ethene, ethane, whatever. Kwa hiyo tutakuja tena sisi kuja hapo kwenye kuinsert, tutakuja hapo kwenye kuinsert, tutakuja kwenye equation hapa. Hapa hivi tutachagua ile ile tu. Hii ya kwanza tunaweka hii ya pili, alafu sasa labda tunatuwekea majibu. Tunaweka hii, alafu labda tunataka tuweke na majibu hapa. Kwa maana yake hapa tutaandika, tuweke nani space hivi, tunaweka hapa mbili, hapa tutaacha nafasi ili kuja kuweka hiyo double bond au triple bond. Kwa hapa napo pia, sorry, hapo pia napo tutaweka hapa mbili, hapa tutaweka jumlisha, jumlisha, hapa tutaweka hydrogen. Kama unataka kuweka state zake hapa hapa tu chini unagonga state pap. Kwa sababu state inabidi uandike kwa herufi ndogo, gonga state yake hapo hapa, utaacha kuingiza majibu. Sasa hapa ndio tunataka tuingize double bond zetu hapa hapa juu, lakini kusema tutumie hapa, kuna hii ambayo sasa hii hapa hauwezi kuiweka juu na chini, maana yake yenyewe kuna tu hizi ambazo za triple bond hizi kama unavyoziona za triple bond hizi. Urudishe. Mfano kuna hizi hapa za triple bond kama unavyoziona hizi. Tuingie kwenye equation hapa, tunaweza tukatafuta nyingine tukaangalia za double bond. Yes, double bond hizo hapo. Lakini sasa hizi ukiziangalia zenyewe zinaacha nafasi kubwa, kwamba kutoka kulia kwenda kushoto zenyewe hapa zinaacha nafasi kubwa. Hata ukisema uzivute uzifanyaje, zinaacha nafasi kubwa. Kwa hiyo zinakuwa sio nzuri, kwa sababu hiyo ni alama ya sawa sawa. Kwa hapa hivi itatubidi sisi tuchore. Kwa kuchora tunaingia kwenye insert, tunasema hapo kwa insert, tunakuja shape, tunachagua mstari. Kwa tutachora hapa kwanza huo tutaweka, tutauangalia bado hapa nafasi hii ni ndogo, tutaweka hapo. Haya, kwa hapa ndo kamshale kitu haka. Tukaangalia tunaona kamepinda pinda haka. Kwa tutapata tena kazi ya kukinyoosha hapo. Haya, mfano labda sisi tuashumu hapo ndo kipo sawa. Lakini utaviweka tu vizuri vimenyoka, hiyo yangu mimi kimepinda hiki. Hapa nikisema nikinyooshe vizuri hapo naweza nikakosea au nikapatia, lakini hapa nimepatia hapa. Haya. Kwa hapo maana yake mimi nitakikopi alafu nitakipaste. Haya. Nitakikopi, nitaki highlight chenyewe hiki. Hiki hapa. Nitakikopi alafu nitapaste. Kwa kipaste hiki nitakivuta kije kikae hapa. Hapa nitazidi hiki kuipeleka mbele kidogo. Basi mpaka hapo, alafu nitachukua hii. Hii hapa nilioikopi, niliotoa copy, nitaiweka hapa. Lakini hapo kinavyoiangalia naona bado kama inagusa. Hapa mimi nitairudisha hivi.
Hivyo ndio jinsi ya kuandika zile double bond. Alafu hapa inakuja kuzaliwa nini? Inakuja kuzaliwa hiki hapa kitu hiki. Kina hapa tatu. Maana yake na hapa inabidi niingize equation ile ile nyingine kwenye script hapa. Sasa inakuwa inakaa chini, inabidi yenyewe ikae juu pale. Hapa inabidi kwanza hizi hapa nizifute, alafu kae mshale hapo. Hakikisha mshale umekaa hapa kama unavyoonekana hivi, usiwe chini, uwe katikati. Kwa hapo sasa tunakuwa na uwezo wa kuingiza tena script nyingine hapa. Ikaja sasa hapa ikaweka pap. Sasa hapa nataka niandike zile condition ndo nitatumia sasa. Enda kwenye insert hapa, tena kwenye symbols nitachagua hii, nitaandika right, nitaandika right arrow, nitaacha back space, nitaweka tena haka ka symbol haka, nitaandika above kama hapa kuna condition pale above, nitaweka back space hapa, nitaweka fungua mabano, nitaandika lese labda nickel O nickel O nickel O PD PD O PT ambayo ni platinum. Nitabonyeza back space, tafunga mabano, tabonyeza back space hapo. Kwa hiyo reaction yangu itakuwa kama hivi. Lakini sasa muda mwingine hizi shape hizi unaweza ukaziandika lakini zikakimbia. Kwa maana yake ni kwamba baadaye hapa inabidi reaction yako hii uigroup yote iwe kitu kimoja. Yaani kama ukitaka kusema unataka kuihamisha, unaihamisha yote na sio kuihamisha nusu nusu. Kwa tujaribu tuone hapa. Tuziguse hizi. Hapa sasa hapo kwenye group imekataa, lakini nahakikisha kabisa hizi reaction zako unaziandika sehemu ambavyo au sehemu ambapo unaweza ukaimove. Sasa shida ya hizi ukizi insert, maana yake ni kwamba ukihamisha reaction yenyewe pia zinahama, kuna bidi tena uzihamishe, au uandike reaction sehemu ambapo hautokuja kufanyaje kuhamisha hiyo equation yako hiyo. Kwa hiyo jamani, ndio njia rahisi ya kuinsert equation katika Microsoft Word. Kwa trick hizi na elimu hii mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata video zetu kipindi tunazo upload. Pia kuna mafunzo hapo ya Excel unaweza ukapitia. Pia kama unahitaji kujifunza, karibu sana. Tunafundisha Microsoft Word, tunakufundisha Microsoft Excel kwa bei nafuu kabisa, na utakuwa unao uwezo wa kujitengenezea mifumo yako wewe mwenyewe. Kwa mawasiliano unaweza kutupigia namba 0652372705. Hii namba unaweza ukatupigia ukatuma message, inapatikana WhatsApp na kawaida. Asanteni sana.